Kwani story ya Kanyari tena imekuwa serious cause guys, yeah. Nimeona watu wakiambia Kanyari aende afanye DNA. Yaani tumefika hapa kwa DNA. So, watu wangu, watu wako hivi, na sijui ni kwa nini watu hawaget. Ni kwa nini watu hawaelewi na hii kitu ime like watu wameshinda kuirudia rudia. So, unaona vile Kanyari alikuja akasherehekea pale kwa kanisa, akafurahi sana akituambia that watoto wamerudi na kunao sasa wako kwa mikono yake and that he is happy now, ataishi na watoto wake vizuri, at least they are out of danger. Unaona? We si vile watoto walikuja, aliwapeleka shule. After wameenda shule, Tash Daidi ali time wakati watoto kutoka shule, akaenda akawaiba na akawapeleka tena kwa ile nyumba, wakaenda kuishi na yeye. Sasa Kanyari alikuja akaambia watu, msikuwe na wasiwasi, but watoto wangu lazima nitawapigania mpaka dakika ya mwisho. Watoto ni wangu na sio wa mtu. So nilijaribu kuangalia comments cause watu wangu, ni nani utaangalia, ni mtu mgani mwenye ataangalia video and then akose kupitia kwa comment section? Lazima tupitie kwa comment section pia tuone watu wanasema nini. So vile nilienda pale kwa comment section, yo yo, unajua saa hii watu wanaambia Kanyari nini? Watu wanamwambia aende afanye DNA cause kulingana na venye Tash anafightia watoto sio normal, sio normal. Ati huenda Utash alijuana na Betty hata before akuje aowe Betty Bayo sasa. So wanamwambia huenda hata watoto wenye anang'ang'ania akiwaita ati biological kids and all that hata sio wake. But guys, how comes hapo mimi nao sikubaliani. Nyinyi ni vile hamtaki kuambiwa. Hmm? Unaona? Tulisema kitu moja na hiyo kitu Shiro alirudia pia kwa nini yake. Kwa video, ile video alikuwa na expose huyu jamaa. Akasema like Tash akasema nini? Akasema huyu Tash msione anakwamilia wale watoto ati ni juu anawapenda. Hapendi wale watoto. But yeye ni juu kuna vitu zenye ana benefit kupitia kwa watoto. Remember Betty kulikuwa na Facebook page, kulikuwa na pia na YouTube and all that. Na hizo accounts zote zinalipa. So kuna pesa yenye ina flow pale, hiyo pesa bado anakula. And also another thing, Sky ana account yenye pesa yake akilipwa na YouTube and all that yenye inaenda kwa account yake direct. Pesa yote inaenda kwa direct kwa account ya huyo Tash. So akitoka pale anajua hiyo pesa atakuwa anaipata. Remember Kanyari alituambia aje juzi kwa ile video yake, alituambia that huyu jamaa ana like hata ana nyumba kwa Amerika. Huko Amerika alikuwa analala kwa lori. Alikuwa analala kwa lori. So huyu ni jamaa mwenye bila like ana act kama kupe. Yeye ni kama tick. Cause tick inategemeanga tu bila kwenda kwama kwa ngozi ya nini ya wanyama haitakula. So huyu jamaa aliona kwa milia watoto wa Kanyari pale, and that's why mnaona hii fight ya nirushie nikurushie nirushie nikurushie inaendelea na bado haitaisha. Hii iwezi isha mpaka huyu jamaa ile kitu anataka kuachieve mpaka achieve, na ile wakati ata achieve hamtamuona muona tena ama kumsikia tena. Mm. So kwenye mnasema hii Kanyari DNA, I don't, sidhani kama imefika pale, sidhani. Sidhani kama imefika pale, na ukijaribu hata kuangalia characters za Sky kabisa zinafanana za Kanyari, hawana tofauti, hawana tofauti hata kidogo. Hmm? Na ndio maana mkasikia akisema anahofia sana huyu mtoto wake akiishi na ule jamaa, cause hata sister yake alikuwa mtu mwenye hakuwa anataka kuambiwa, but maisha yake ilikatizwa tu na tamaa. Ilikatizwa ni juu hakutaka kuchukua advice from anyone. Unaona? So anahofia vile Sky anaendelea kuishi na ule jamaa, ule jamaa amewaachilia tu, like wako na freedom ya kufanya kile kitu wanataka. So akilegeza tu kamba kidogo na wachane na wale watoto wake, Sky atatoboa na Sky kitu inaweza mwapenia hata before hata amalize shule. And hiyo ndio hofu yenye ako nayo. Hmm? Hiyo ndio hofu yenye ako nayo. And nyinyi watu, nimeona watu wakisema Kanyari kazi yake ni kushinda akipiga piga makelele. Anapiga kelele, anang'ang'ania watoto wake. Mnataka afanye nini? Hebu nje jiekeni kwa viatu za Kanyari. Just put yourself in his shoes. How would you feel? Wewe ingekuwa ni mtoto wake, mtoto wako. Hmm?
Ungefeel aje? Niambie tu, ungefeel aje? Kama wewe ni mwanamke, just imagine another lady. Hmm? Tuseme bwana wako alipass. Sasa tuko saidia wanawake kwa sababu pia naona wanawake ndio wanarusha rusha maneno sana. Jiweka kwa hiyo kiatu. Tuseme bwana wako alikuacha na akaenda na watoto wako akaoa bibi mwingine, ende kwa ile bahati mbaya akakuja pia yeye akapass, wale watoto wakaachwa kwa ule mama na ule mama amewakwamilia. Unaweza fanya nini? Unaweza nyamaza mtu aendelee kuishi na damu yako yenye sio yake? Hmm? Utapiga kelele. So mkiona Kanyari anapiga kelele kale, wachaneni na yeye apige kelele cause anajua ile kitu anasema. Wachaneni na yeye afightie watoto wake. Hmm? Hmm? Ama mkikuja msikie Sky amepata mabaya, ndio sasa mtaanza, eh? Mtaanza sasa kuamka amka, sijui mkiongea ongea, hapana. Mm-mm. Mm-mm. Wacha aanze saa hii. Wacha ang'ang'ane. Hata yeye alijaribu, tuliona amejaribu, tuliona ameenda amechukua watoto, but baadaye watoto wakarudi tena wakaenda kule. Na wenye wanasema ati watoto wapendi Kanyari juu ya dramas zake, hatukatai. Huenda pia zile vitu anafanya hazimfurahishangi, but kitu moja mnapaswa pia mwelewe, hao watoto wako brainwash, hao watoto wako manipulated. So ukiona wanatoroka toroka ni zile maneno wamefeediwa, wameambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. So mtoto kama ule akikochiwa, si anaingia box? Hmm? Anaingia box. So mimi sioni Kanyari akiwa na makosa yoyote pale. Mimi naona akifanya vitu zake vizuri, but ametuhakikishia, ametuambia that tusiworry, but watu wako worried, watu wanaogopa sana. Hmm? Na by the way, nimeona 9 hours ago ndaenda kuona hiyo video ya Shiro. Shiro kuna kitu alikuwa amesema na alikuwa bado anaongelelea about Utashi. And guys, the moment nitaenda nisikize hiyo video, I hope hajaongea na Kikuyu, but hata kama ameitumia it's okay, nitasikia yenye nitasikia, but nitakuja ni watranslatea. I hope ametumia Kiswahili. Cause huyo na yeye ndio anajua ujamaa sana. Mkiona Shiro anamu expose huyu jamaa, anamjua in and out. Cause hata before Utashi kuja pata na Betty, hata Kanyari mwenyewe kuja ati aoe Betty, Shiro na Betty walikuwa marafiki. So Shiro ukisikia akisema akiexpose Tash hata ama akiexpose Kanyari, mjue hiyo ni kitu ya kweli. Unaweza kuwa anadanganya. Na Shiro si mtu anaweza kuwa anatakia watoto mabaya. Hmm? Hmm? So wacheni sasa tuone vile sasa kutaenda. Wacheni tuone vile kutaenda. Huyu jamaa ni mbaya sana. Huyu jamaa ni mjanja kabisa. Hmm? Hutaki kushughulikia watoto, hutaki kuchukua like responsibility, but unataka ukae na watoto wenye sio wako. Eh? Enyewe huyu jamaa ni kupe kabisa. Kupe ule ile original kabisa. Hmm? Una imagine ni kama mtu hataki kufanya kazi but anataka pia umpe pesa. Hmm? Cha lazima, cha lazima. Hapana. Yo, awachane na watoto wa Kanyari wakaishi na yeye. Hmm? Watoto hata wako stressed, hao watoto hata ni watoto wanahitaji sahi counseling. Hmm? Like akili zao sahi sijui ziko aje. Ai, haziko sawa, especially Sky, cause Sky ndio mkubwa. Hata nani inamuaffect, hii kitu inamuaffect. Huh? Watoto wanaona zile vitu zinaendelea kwa social media. Mnadhani hapa? Huh? Lakini tumesema nini mambo ya DNA tuache. Hao watoto ni wa Kanyari damu. Hao watoto ni wa Kanyari damu. Hmm? So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And mniambie pale kwa comment section kama do you think ati huu unakubaliana na vile watu wanasema ati Kanyari aende afanye DNA huenda ati watoto ni wa Tash. Hebu mtuambie pale kwa comment section, but for me mimi najua watoto ni wa Kanyari, si wa ule Chiwawa. Wa Chiwawa amewacha America. So guys, that is it and let's meet on our next video. Bye bye.